Good morning Tanzania na wale walioko nje ya Tanzania, karibu sana Ayo TV asubuhi ya leo ya siku ya Alhamisi, ikiwa ni siku ya kwanza mwezi wa 11 mwaka huu 2011, yani ni tarehe mosi kwa mwaka huu wa 2018. Kwa mwezi huu wa 11 zimebaki siku chache tu kumaliza mwaka huu wa 2018, na Ayo TV kama kawaida yetu tuko hapa kila asubuhi kwa ajili ya kukuletea habari zote ambazo zimeandikwa kupitia magazeti ya Tanzania. Na kwa siku ya leo tunao magazeti mbalimbali ambayo tufikia hapa mezani kwetu. Ni wakaribishe sana kwa ajili ya kupata habari zote hizo. Jina langu naitwa Alice Tupa. Bwana, kitu kimoja ambacho nakipenda kutoka Vodacom sasa hivi ni kuhusu ofa yao ya Tuzo Point, kwani pale tu ninapofanya malipo yangu na M-Pesa sasa hivi ninajiongezea point ya kuweza kufanya malipo mbalimbali kama vile kununua muda maongezi kupitia hizo Tuzo Point, lakini vile vile ninaweza kufanya au kununua kifurushi changu na kuweza kuangalia kitu chochote kupitia mitandao ya kijamii vile tu ninapofanya malipo yangu na M-Pesa. M-Pesa inakupatia Tuzo Point, endelea kujikusanyia pointi mbalimbali kwa kubonyeza nyota 149 nyota 01 alama ya reli, kisha unafuata maelekezo, na hapo ndipo ambapo unaweza kujivunia tuzo mbalimbali kutoka Vodacom. Vodacom aje anafurahisha, ishi kituzo. Na moja kwa moja ninaanza na magazeti ya Hard News, nikianza na gazeti la Mtanzania kwa siku ya leo, na habari kubwa kupitia ukurasa wa mbele wa gazeti la Mtanzania inasema kwamba mauaji Kigoma yamuweka Zitto matatani. Ni habari hiyo kupitia ukurasa wa mbele kwa siku ya leo kupitia gazeti hili la Mtanzania kama inavyoonekana hapo, na habari hii inaendelea kupitia ukurasa wa ndani. Vile vile kuna habari inasema mfanyabiashara kotini kwa mashtaka 75, ambapo habari hii inasema mfanyabiashara Akram Azizi amefikishwa katika mahakama akikabiliwa na mashtaka 75 ya uhujumu uchumi, ikiwemo ya kukutwa na nyara za serikali, silaha 70, risasi 6496 na kutakatisha dola za Kimarekani 9,018. Ni habari hiyo nyingine kubwa ambayo imepewa kipaumbele na gazeti hili la Mtanzania kwa siku ya leo, na habari hii utaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mtanzania. Vile vile kuna habari inasema nyama inayouzwa katika ndoo si salama, yasema bodi. Na habari hii tukiangalia kwa ufupi zaidi inasema bodi ya nyama Tanzania imetoa tahadhari kwa wananchi na kuwataka kuacha kula nyama inayouzwa ikiwa imewekwa kwenye ndoo au kupangwa kwenye meza za mabucha kwa sababu si salama kwa afya. Habari hii unaweza kuipata na kuendelea kuisoma kwa undani zaidi kupitia ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mtanzania. Vile vile kuna habari inasema msajili hazina aipinga Airtel Africa Limited. Habari hii inaendelea kupitia ukurasa wa pili. Familia ya Zaha yatishiwa kifo, hii ikiwa ni habari ya michezo kupitia ukurasa wa pili wa gazeti la Mtanzania. Ni habari zote hizo kwa siku ya leo ambazo zimepewa kipaumbele kupitia ukurasa wa mbele wa gazeti la Mtanzania. Pata nakala ya gazeti hili kwa habari zote hizi kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Tuangalie habari za michezo kupitia ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Mtanzania kwa siku ya leo, na gazeti hili limeandika kwamba Wajeda wampa mchecheto Mbelgiji. Hii ikiwa ni habari ambayo imepewa kipaumbele na gazeti la Mtanzania, ikiwa ni habari ya michezo ambayo imeandikwa kwa urefu zaidi kupitia ukurasa huu wa nyuma wa gazeti hili la Mtanzania. Vile vile kuna habari inasema Kanye West ajitoa kwenye siasa, ikiwa ni habari ambayo inaendelea kupitia ukurasa 21. Simbo ahidi medali New York Marathon, ni habari nyingine hiyo pia ya michezo kupitia ukurasa huu wa nyuma gazeti la Mtanzania. Pata nakala ya gazeti hili la Mtanzania kwa habari zote hizi kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Gazeti la Uhuru ukweli daima vile vile kupitia ukurasa wake mbele kwa siku ya leo limeandika DCI aibua mapya Kibiti, ajitosa uchunguzi kuhusu 140 walionaswa wakielekea Msumbiji. Ni habari hiyo kupitia ukurasa mbele wa gazeti hili la Uhuru ambayo imepewa kipaumbele, na habari hii inaendelea kupitia ukurasa wa ndani. Vile vile kuna habari inasema ulaji holela wa mishikaki unavyoweza kukupa kiharusi. Habari hii inaendelea kupitia ukurasa wa 8. Mtuhumiwa wa ujangili asomewa mashtaka 75, limo la kudaiwa kukutwa na risasi 6,000. Ni habari ambayo inaendelea kupitia ukurasa wa 8 wa gazeti hili la Uhuru. Wabunge watoro wazidi kukaliwa kooni, ni habari nyingine hii ambayo inaendelea kupitia ukurasa wa pili wa gazeti la Uhuru. Vile vile kuna habari inasema radi ya ua tena mtoto akiwa darasani. Habari hii utaipata ukurasa wa 10. Vile vile jeshi la polisi la mdaka Zitto, ni habari nyingine hiyo pia kupitia ukurasa huu wa mbele wa gazeti hili la Uhuru. Pata nakala ya gazeti hili la Uhuru kwa habari zote hizi kupitia ukurasa wa mbele na nyingine mbalimbali kupitia kurasa za ndani uweze kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Sasa tuangalie habari za michezo kupitia ukurasa wa nyuma gazeti la Uhuru kwa siku ya leo Alhamis, Gazeti hili lilikuwa limeandika kwamba Zaira asema nyie someni namba. Ni habari hiyo ambayo imepewa kipaumbele, habari ya michezo hiyo. Vile vile kuna habari inayosema Arsenal watishia kumuua Zaha. Habari hii ikiwa inaendelea kupitia ukurasa wa 31 wa gazeti hili la Uhuru. Habari nyingine mbalimbali za michezo zinasema Pluji mwachambua kasi ya ngoma. Habari hii pia utaipata kupitia ukurasa huu wa nyuma, lakini inaendelea kupitia ukurasa wa ndani. Ni habari zote hizo kwa siku ya leo kupitia ukurasa wa nyuma na mbele wa gazeti hili la Uhuru. Basi unaweza kupata nakala ya gazeti hili kwa habari zote hizi kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Tanzania Daima, sauti ya watu, vile vile kwa siku ya leo limeandika mdogo wa Rostam Aziz atikiswa, ashtakiwa kwa makosa 75, anyimwa dhamana. Ni habari hiyo kupitia ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Tanzania Daima ambayo habari hii imepewa kipaumbele. Vile vile kuna habari inasema kotini kugushi saini ya Waziri Makamba. Habari hii utaipata kupitia ukurasa wa pili. Sakata la Mola Mnasa Zitto, habari hii inaendelea kupitia ukurasa wa 5 wa gazeti la Tanzania Daima kama inavyoonekana hapo. Lakini vile vile kuna habari inasema CCM Mungu anawaona, msimamo wa sisi washtua wapinzani. Ni habari nyingine hiyo ambayo inaonekana hapa kwa chini kupitia gazeti hili la Tanzania Daima, na habari hii inaendelea kupitia ukurasa wa 3. Tuzitazame habari nyingine mbalimbali kupitia ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Tanzania Daima zinazosema Angels zapewa siku 14 za mwisho. Habari hii inaendelea kupitia ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Vile vile mazoezi huepusha kiharusi, asema mtaalamu. Ni habari ambayo inaendelea kupitia ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Waziri Majaliwa asema eneo la Kiomoni litathminiwe. Habari hii inaendelea kupitia ukurasa wa pili. Vile vile UN yatia mguu vita ya Ebola DRC Congo. Ni habari ambayo inaendelea kupitia ukurasa 13 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Habari ya michezo kwa siku ya leo inasema banka utata mtupu Yanga. Hizo zote zikiwa ni habari mbalimbali kupitia ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Tanzania Daima kwa siku ya leo ya Alhamisi. Tukiziangalia habari za michezo kupitia ukurasa wa nyuma gazeti hili la Tanzania Daima kwa siku ya leo zinasema kwamba banka utata mtupu Yanga, TFF hatimaye yakiri kufungiwa kwake, yadai ni mali ya Mtibwa na si Yanga. Ni habari ya michezo hiyo ambayo imepewa kipaumbele na gazeti hili la Tanzania Daima. Unaweza kupata nakala ya gazeti hili kwa habari hii kuendelea kuisoma kwa undani zaidi. Vile vile kuna habari inayosema kwamba kesi ya kina Malinzi ya kwama tena. Habari hii inaendelea kupitia ukurasa wa ndani. Vile vile Oku yafunguka siri ya kucheka na nyavu. Habari hii utaipata kupitia ukurasa wa ndani vile vile wa gazeti hili la Tanzania Daima. Habari ya burudani kwa siku leo inasema Rayvanny awasa wasanii. Habari hii utaipata kupitia ukurasa 17. Pata nakala ya gazeti hili la Tanzania Daima kwa habari zote hizi kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Gazeti la Habari Leo pia tukilitazama kwa siku ya leo limeandika kwamba mapinduzi makubwa yaja, mabasi ya mwendo kasi. Habari hii ikiwa inaendelea kupitia ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo. Vile vile kuna habari inayosema kwamba maofisa watano NEMC waburuzwa kotini kwa uhujumu uchumi. Habari hii inaendelea kupitia ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Habari Leo. Wastaafu 79,000 nchini kulamba mabilioni ya fedha kwa mkupuo. Hii ikiwa ni habari ambayo inaendelea kupitia ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Habari Leo. Kero ya maji miji 17 kwa historia. Habari hii inaendelea kupitia ukurasa wa 4. Vile vile radi ya ua mwanafunzi ya jeruhi wenzake 4. TFF ya waonya wavuta bangi, ikiwa ni habari ya michezo hiyo kupitia ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Habari Leo. Katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Habari Leo, habari za michezo kwa siku ya leo zinasema kwamba TFF yaonya wavuta bangi. Vile vile kuna habari ya michezo nyingine inayosema mnanipa heshima, asema kocha wa Yanga Zahera. Mgosi aitwa timu ya taifa ufukweni, Mbasha mkana Wolper. Vile vile Bolt yapigwa chapuo timu ya taifa. Hizi zote zikiwa ni habari za michezo na burudani kupitia ukurasa wa nyuma gazeti hili la Habari Leo. Mwananchi tukilitazama kwa siku ya leo limeandika kwamba Zitto Kabwe alivyonaswa na polisi da ni kutokana na kauli alizotoa kwa wanahabari kuhusu mauaji Kigoma. Wakili wake asimulia asema anashikiliwa kwa kosa la uchochezi. Ni habari hiyo kupitia ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Mwananchi. Vile vile kuna habari inasema mambo matano kwa wateule NHC. Habari hii inaendelea kupitia ukurasa wa pili. Mume aenda kotini kudai haki ya kumzika mkewe. Habari hii inapatikana kupitia ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Mwananchi. Mfanyabiashara maarufu asomewa mashtaka 75 ni habari hiyo kupitia ukurasa wa mbele wa gazeti hili ikiambatana na habari picha inayosema kwamba mfanyabiashara Akram Azizi akisindikizwa na polisi alipokuwa akitoka katika chumba cha mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam jana kurejea mahabusu baada ya kusomewa mashtaka 75. Habari hii utaipata kwa undani zaidi kupitia ukurasa wa ndani wa gazeti hili Mwananchi. Tukizitazama habari nyingine zinasema kwamba TCRA yazifungia simu 4340 za wizi ya waonya wanunuzi. Vile vile kuna habari inasema China yatishia kuinyima Kenya mkopo wa ujenzi wa reli ya kisasa. Mchezaji wa Yanga aenda jela ya soka. Nyama inayokatwa kwenye gogo ni hatari kwa afya. Ni habari nyingine hiyo pia kupitia ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Mwananchi. Pata nakala ya gazeti hili la Mwananchi kwa habari zote hizi kupitia ukurasa wa mbele na nyingine mbalimbali kupitia kurasa za ndani mwa gazeti hili la Mwananchi. Katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Mwananchi vile vile habari za michezo kwa siku ya leo zinasema kwamba dalali Mo wachomoza Simba, vile vile bangi ya mpoza kiungo Yanga afungiwa. Utazipata habari zote hizi kupitia ukurasa wa mbele na wa nyuma gazeti hili la Mwananchi kwa kupata nakala ya gazeti hili. Nipashe Mwanga Jamii kwa siku ya leo kupitia ukurasa wa mbele imeandika vigogo NEMC kotini kwa uhujumu uchumi, wadaiwa kugushi saini ya waziri, kutoa vibali na kujipatia mamilioni ya fedha. Habari hii inaendelea kupitia ukurasa wa pili wa gazeti hili la Nipashe. Vile vile kuna habari unasema JPM alivyopeleka neema kwa wakulima wa korosho. Habari hii inaendelea kupitia ukurasa wa 4. Zitto Kabwe mikononi mwa polisi Dar es Salaam. Vile vile Makonda ibuka na operation Mashoga, aunda kamati kuchunguza pia madanguro, picha za ngono na vituko kwenye saluni. Ni habari hiyo kupitia ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Nipashe na inaendelea kupitia ukurasa wa pili. Habari nyingine mbalimbali kupitia ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Nipashe zinasema kwamba Angels Fedhuli sasa matatani. Vile vile waziri amnusuru mzee aliyeishi hospitali. Vile vile kuna habari nyingine mbalimbali kupitia ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Nipashe. Unaweza kupata nakala ya gazeti hili kwa habari zote hizo kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Nipashe, habari za michezo kwa siku ya leo zinasema kwamba Yanga kihesabu kumaliza kileleni ni katika mzunguko wa kwanza kama itachanga vyema karata zake. Vile vile Simba ifuate JKT ikiwaza uchaguzi. Mati kasema masho ni mashine, anatakiwa tu kujitambua. Zote ni habari za michezo hizo kupitia ukurasa wa nyuma wa gazeti la Nipashe. Pata nakala ya gazeti la Nipashe kwa habari zote hizo basi kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Tunayo magazeti ya michezo kwa siku ya leo, gazeti la Bingwa pamoja na gazeti la Mwanaspoti, na tukiziangalia habari mbalimbali za michezo kupitia ukurasa wa mbele wa gazeti la Bingwa kwa siku ya leo zinasema kwamba Simba kuiteka Tanga, Mbelgiji hapa kuendeleza dozi nene dhidi ya JKT Tanzania, wachezaji wajazwa noti, Okwi Boko Kagere Chama kuongoza mauaji. Ni habari hiyo ya michezo kupitia ukurasa mbele wa gazeti hili la Bingwa ambayo imepewa kipaumbele kwa siku ya leo Alhamis. Vile vile kuna habari inasema Yanga ya nasa kiboko ya Waarabu, aliwatungua Al Masry mara mbili kama wamesimama. Pia yupo striker hatari wa AS Vita Mido kutoka Guinea. Ni habari hiyo nyingine pia ya michezo kupitia ukurasa mbele wa gazeti hili la Bingwa. Habari nyingine sema Zahera asema sisi tunataka pointi 3 tu. Awaambia Simba hata wakifunga mabao 50 haumii kichwa ng'oni. Habari hiyo nyingine pia michezo kupitia ukurasa huu wa mbele wa gazeti hili la Bingwa. Vile vile kuna habari zinasema Antonin Masha amkosa Matic, vile vile amkosha Matic. Vile vile kuna habari inasema Messi kutengenezewa tuzo binafsi. Ni habari nyingine kupitia ukurasa wa 16. Ronaldo aweka rekodi nyingine Juventus. Hii ikiwa ni habari ambayo inaendelea kupitia ukurasa wa 24 wa gazeti hili la Bingwa. Katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Bingwa vile vile habari za michezo za kimataifa kwa siku ya leo zinasema kwamba Kidume Ronaldo aanza kufanya yake Juventus. Vile vile kuna habari inasema wasiojulikana waitishia kifo familia ya Zaha. PSG yapania kumnasa Sanchez, Bellerin shakani kuivaa Liverpool, benchi la mvuruga Sandro Wagner, lakini vile vile Besiktas ya goma kumwachia Karas. Zote hizo zikiwa ni habari za michezo za kimataifa kupitia ukurasa wa nyuma gazeti hili la Bingwa. Pata nakala ya gazeti hili la Bingwa la michezo kwa habari mbalimbali za michezo kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti limeandika Zahera noma Ukuta Yanga labda mpita angani, kocha wa Simba Matola watia neno. Hii ikiwa ni habari kubwa kupitia ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Mwanaspoti kwa siku ya leo. Vile vile kuna habari inayosema Oku yafuta kivuli cha Masudi Simba, dalali ya chimba mkwara Msimbazi. Vile vile kuna habari inasema Edson atoa Man United, ishu ya Mobanka kufungiwa iko hivi. Hizi zote zikiwa ni habari za michezo kupitia ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Mwanaspoti. Katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Mwanaspoti vile vile habari za michezo za kimataifa kwa siku ya leo zinasema kwamba Noma, kocha mpya bado Madrid kizungumkuti, hii ikiwa ni habari ambayo imeandikwa kwa urefu zaidi kupitia ukurasa huu wa nyuma. Vile vile kuna tetesi za mastaa wa majuzi zinazosema PSG ya mkomalia Sanchez, Man United ipo tayari kumuuza. Pata nakala ya gazeti la Mwanaspoti kwa habari zote za michezo kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Basi kwa siku ya leo tumefikia tamati katika kuangalia vichwa vya habari vya magazeti kutoka hapa Ayo TV na millardayo.com. Endelea kukaa karibu na sisi kwa habari zetu mbalimbali kupitia kurasa zetu za Facebook, Instagram pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo. Usisahau vile vile kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo, kutembelea website yetu ya millardayo.com. Jina langu naitwa Alice Tupa, niwatakie siku njema.